Kutoa fungu la kumi ni haki kwa Biblia ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kama utoi ni mnyang'anyi. Wewe unanyang'anya Mungu. Unamwambia Bwana, ni kweli ndio hii nimepata, lakini sikupi. Hiyo ndio maana yake. Na si mizaha. Maandiko nasema na wanyang'anyi hawatauona ufalme. So kwa jumla kuna vitu tumesoma ambavyo unajua ukiwa navyo, mama, mzee, kijana, huwezi kuuona ufalme. Hizi vitu vikiwa ndani ya maisha ya mtu ndio vinazuia nyota ya mtu kung'aa. Uliumbwa ukapewa kibali, ukapewa karama, ukapewa nyota ya maisha. Hizi vitu vikiwa ndani ya maisha ya mtu ndio huwa vinachangia kuzorota kwa hatima ya mtu asiinuke kimaisha. Hizi vitu vikiwa ndani yako unahesabiwa kwamba umefanya makosa mbele za Mungu, kwa sababu umeshahesabiwa haki. Ukishahesabiwa haki na unakaa na hizi vitu, hizi vitu vinakuwa kizuizi kwa kule Mungu anataka kupeleka. Hizi vitu vinapigana na wewe. Hizi vitu zinapeana nguvu shetani awe na uwezo wa kukumaliza na kuzuia mambo yako. Hizi vitu zikiwa maishani mwako ni hatari. Yaweza kuwa ni mzuri kwako ya kuchekesha kwa wiki moja, lakini kwa miaka 20 vitazuia wewe kusonga hatua. Hizi vitu ni mbaya. Kama kuna chochote ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu, umeshasamehewa, umeshatubu, umeshajua Yesu. Kama kuna chochote hapa, usikae nacho ukaficha, ni adui wako. Hizi vitu, surrender your life. Sema Bwana, leo nisamehe. Nimeshajifundisha, nimeshajua. Maandiko yanasema katika Methali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unataka kufanikiwa kindoa? Dhambi inazuia. Unataka kufanikiwa kibiashara? Dhambi imezuia. Milango ya kazi ifunguke, dhambi imezuia. Kuna mtu angekukumbuka, lakini kila akiinuka kutaka kumbuka maisha yako, dhambi inakuja inazuia. Ukiinua mikono kuomba, wingu giza la giza linakuja linazuia. Bwana anakosa kuachilia huo muujiza uje. Kumbuka ni wapi. Soma Methali 28 mstari wa 13. Nisomee pale.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Ukitaka ufanisi wowote katika nyanja yoyote ya maisha, umeshasamehewa, umeshamjua Yesu, usifiche dhambi. Sisemi kwamba upambane mpaka ushinde. Saa zingine unaanguka, si ni kweli? Kwa sababu uko kwa mwili na uko duniani. Reason why unaanguka ni kwa sababu hukutaka. Ndio maana inaitwa kuanguka. Lakini usifiche. Simama na kujipepeta na kukataa kwamba sianguki tena. Usikae na kitu nimekuambia hii madhara, hii inazuia. Ikiwa na wewe inampatia shetani nguvu ya kuzuia biashara zako, maisha yako, kazi yako, watoto wako hata hawatasoma vizuri kwa sababu yako. Na wachapa nyumbani, ubongo lala, Kumbe makosa ni wewe. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ufanisi wa dunia hii, kama umeshaokoka, ni Mungu akufanikishe. Na ako tayari, kwa sababu injili yenye ulipokea ina uwezo wa kukupatia urithi wa kufaulu duniani. Hiyo injili. Zakaria 3 mstari wa kwanza. Zakaria 3 mstari wa kwanza. Binti unaitwa nani wewe? Mary, Valentine, Valerie, ubarikiwe. Ili neno nasema linakufaidi. Unaona litakusaidia mahali. Naomba likusaidie. Naomba hilo neno likupatie faida, likupatie urithi. Amen. Petro anasema ya kwamba naomba Mungu nikuweke kwa mikono ya Mungu na lile neno ambalo linaweza kuwapatia urithi katika nafsi zenu. Hizi vitu ukiwa nazo, adui zako wanapata nguvu, wachawi wanapata nguvu. Diabolic people wakikutega unapatikana. Maandiko yanasema kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uchungu. Wakati uko na hizi vitu, hiyo njia umetegewa, utapita kwa hiyo njia na ujasiri, ukifikiria hakuna kitu. Hata sauti ya Roho Mtakatifu ikikwambia usiende, wingi wa sauti ndani yako itakupa ujasiri wa kwenda. Ukisha kamatwa, ninasema hata kuna roho ingine ilikuwa inaniambia nisiende hiyo njia. Zakaria 3 mstari wa kwanza.
Kisha akanionyesha Yoshua, kuhani mkuu,
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu, bishop mkubwa, amesimama kwa madhabahu, na shetani amesimama mkono wake wa kulia ili kushindana naye.
amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na kukemee ewe shetani.
Asante. Nasema asante.
Amen.
Point umetaka, umejua point nilikuwa na drive. Point. Hizi vitu vinapatia shetani nguvu ya kupata uwezo kushinda maisha yako, kupigana na wewe. Akanionyesha Zakaria amesimama mbele za malaika kwa madhabahu, anataka kufanya huduma, lakini shetani amesimama mkono wa kulia. Sema mkono wa kulia. Mkono wa kulia ni mkono wa maisha, ni mkono wa ufanisi, ni mkono wa afya nzuri, ni mkono wa maisha marefu, ni mkono wa mabilioni za pesa. Mkono wa kulia. Mkono wa kulia ndio mkono wa uumbaji, ndio mkono wa mavumbuzi ya baraka katika maisha yako. Siku hizi za digital, mavumbuzi ndio atafanya watu wainuke. Watu wanatumia digital kujitajirisha. Mapepo ikubali sikubali, walokole na wakombozi ambao wamekombolewa wakitumia digital watafanikiwa, na kuna shetani atawaweka mfukoni. Hakuna. Hakuna. Watu wanatega mayai kwa barabara, tunayachukua, tunayaombea, tunayapika, tunakula na tunaendelea kujaza roho. Kwani itakuwa ni nini? Hata simu si ni ya wachawi. Simu kadile unafikiria ni ya watu wa sawa? Ni ya wachawi. Strategy yake ni uchawi. Lakini si kila mtu anatumia simu. Na wako watu wanatumia simu, wameokoka, wamejazwa roho, wanatembea na Mungu usiku na mchana. Mungu anatembea na maisha yao. Shetani asikutishe bwana. Ukimpa nguvu ndiye atashindana na wewe, atakuzuia. Naomba ukamzuie mchana wa leo. Nasema naomba ukamzuie mchana wa leo. Ukipigana na shetani, umdharau, usimkupatie nafasi, basi wewe mwaka huu na kutabiria ni mwaka wako wa kuinuka. Asema ni mwaka wako wa kuinuka katika jina la Yesu. Utainuka tu, wapende wasipende, utainuka, maana Mungu wako atakutetea.
Ondoa kwa aibu. Takuondoa kwa aibu. Takuondoa kwa aibu. Haijalishi aibu umekaa ndani miaka ngapi. Yuko mmoja atakufuta machozi. Yuko mmoja anayeona machozi unaomwaga kwa pilo ule usiku na hakuna mtu anajua. Unakaa unawaza, unasema maisha yangu ndio nilifanya nini? Chunguza tu moyo wako. Katika mtu yeyote ambaye ananisikia mchana wa leo, chunguza tu moyo wako. Hizi vitu kama viko viweke kando, alafu uinue mikono mwambie Bwana, nainua mikono yangu mbele zako, nisaidie mimi mwanadamu. Hata kama wamekukalia wachawi 500, utainuka wakiwa juu yako, hawatakuzuia lolote, wao watashindwa, maana utang'aa na nyota yako itang'aa gizani. Itang'aa tu, wapende wasipende, utang'aa. Haleluya. Zakaria amesimama, lakini shetani amesimama mkono wa kulia ili kushindana naye. Nataka uondoe huyo shetani mkono wa kulia. Kumbuka Zakaria ni nani? Ni kuhani. Tena si kuhani tu, kuhani mkuu. Kwa siku zetu za leo ni bishop, askofu. Ndio siku za leo. Amesimama mbele ya kiti cha Mungu, anataka kutoa ibada, lakini shetani amesimama kulia kuzuia yeye asiinuke. Kila shetani ambaye amesimama kulia katika maisha yako, katika mkono wako wa kulia, kuanzia leo namwangusha kwa jina la Yesu. Anguke, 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 asikuzuie tena, anguke. Hata kama amesimamishwa na warogi wa kwenu, amesimamishwa na wachawi wa kwenu, amesimamishwa na irizi, amesimamishwa na spell, kwa jina la Yesu wa Nazareti na kutabiria mwana wa Mungu aliye hai, Bwana akutetee mchana wa leo. Bwana akutetee. Bwana akutetee. Tulitetewa na tumesimama. Kuna watu walitupinga, lakini tunaendelea tu. Katikati yao tunapita. Huyu hafai, ni mkora, hawezi fanikiwa chochote, na unafaulu. Mimi nilipotaka kufanya harusi, ndugu yangu mkubwa aliambia mama yangu kwamba Wilson ni mkora, atafanya harusi wapi? Huyu hawezi fanya harusi yoyote, hawezi fanya harusi. Alisema hivyo, lakini nikaenda nyumbani. Akasema hivyo, nikapatia mamangu fare. Akasema hivyo, nikabeba mamangu na watu wengine. Alisema hivyo, wakakuja kwa harusi yangu. Alisema hivyo, harusi ikatangazwa. Alisema hivyo, pastor akaanza kutangaza. Alisema hivyo, watu wakasimama wakipiga makofi. Alisema hivyo, tayo nikatokea nikitembea, ikawa ni siku ya harusi yangu, nikaingia kwa harusi. Anasema ni mkora, lakini mimi harusi nafanya. Anasema ni mjanja, lakini harusi nafanya. Ng'ombe inakunywa maji, haizuiliwi na chura. Sauti ya chura itanguruma tu. Kuna mtu mmoja wa ulimwengu aliimba wimbo akasema, wacha waseme, mwisho watachoka. Maisikia hiyo? Oh, pole, nimesahau, mumetoka mbinguni asubuhi. Ninyi hamjui hiyo. Mimi ndio nilizaliwa duniani, ndio nazijua. Zinaitwa nini? Zilizopendwa. Nyinyi hamjui? Mumetoka mbinguni asubuhi. Hata wengine mmefunuliwa kwa bahasha hapa mkitoka mbinguni. Hamjui? Nyinyi mnajua kweli? Mpaka siku hizi na waimbianga, na waulizeni ndugu zangu, ni kitu gani cha washangaza kweli? Maisha yangu yanawakera nini? Hamuishi kunisema. Pate raha ndiyo maneno, nikiteseka hamuishi kunisema. Niende wapi jamani dunia hii? Sote tu viumbe kwa dunia moja, matatizo ya dunia na kuteleza si kuanguka. Nimewakosea nini ndugu zangu, mmeshasahau.
Kwamba maisha sawa, barabara iko ziko na wala Mungu kaumba dunia, kuna mengi ya raha na hivi sioni la kushangaza nikipata tabu mimi wili. Watakusema tu hawezi jenga, na jenga wakiona. Ule ni tasa shaharibu na zaa watoto wanatokea wa afya. Mtoto wangu wa kwanza yuko hapa, ndiye anafundisha Sunday school. Pigia Yesu makofi. Wa pili yuko hapa, anaimba sifa. Huyu hapa anaimba sifa. Pigia Yesu makofi. Watatu anarukaruka kwa praise. Ako wapi? Yule mtoto wa Sunday school hapa. Alikuwa hapa, huyu hapa. Siku hizi mimi namuitanga nabii wangu ule. Nabii ule ule. Wa nne ndio huyo ameketi pale. Hapa hapa anaitwa Destiny. Somebody say Destiny. I said somebody shout Destiny. Nilimuita hiyo jina wakati nimetembeza crowd Uganda. 10,000 people walikuja kwa mkutano wangu Kampala kule Mbale Uganda. Mbale Uganda. Na nikahubiri ujumbe kichwa yake ya kwamba your destiny will knock at your gate. Na nikasema Americans, Britons, Europeans, they are going to knock at us in Africa and they are going to tell us, help us. Silver and gold we do not have. We are going to tell American, silver and gold we do not have. We are going to tell the Great Britain, silver and gold we do not have. But such as we have, we give it unto you. Today, Tayo has become a solution on that message. On my channel, I have Americans calling me. On my channel, American, Britons calling me. White people, how many of you watch WWW, the wrestling? Oh, you don't watch, eh? Watch the wrestling. How do you see them? Those big guys. How do you see them? Those big guys. Some of them are calling me. Oh, Dr. Tayo, how are you? Well, I'm talking to you. I'm from United Kingdom. I would like to talk to Dr. Tayo himself. Can I call a video? I want to prove, I want to verify if you are the same person. Look at that. When in Uganda 2018, sijui 17 ama 18, nilisema Britain, American, they are going to call us because we have a solution on their challenges in America. That person called me. He said, I have this problem, I have this problem. You know, Dr. Tayo, I have money, but I have a problem that I was watching your channel. I believe you are my bus stop. You can solve this case. He's a big man, white. He said, I will give you 1,000 pounds. 1,000 pounds is how much? 147,000. That's for consultation. Unajua consultation? Kanyara alikuwa anaitisha ngapi? 310. Consultation. Mimi siitishi. Jamaa ananipigia anasema, for talking to you, I'm sending 1,000 pounds. Just talking. I have not solved the case. Look at that. You are becoming an answer to your people. Let this anointing rest upon your life. Hii mafuta ikukalie. Waliokuita majina wakutafute. Wale waliona ufai waanze kutafuta namba yako ya simu. Wataenda kila mahali waseme nisaidie namba yake ya simu. Waliifuta wakifikiria umeshindwa. Walikusahau. Walikutupa kwa shimo. Itakuwa kama Yusufu. Walimtupa kwa shimo, wakienda Misri wakampata ndio mkubwa wao. Akawaambia Mungu aliyafanya mema. Ninyi mlitenda mabaya, lakini Mungu aliyapindua yakawa mema. Nataka niwaambie watoto wa Mungu mchana wa leo, wale ambao umepangiwa mabaya, leo ukiachana na hii mambo, Mungu anaenda kupindua yote, yanaenda kuwa mema. Sema amina. Wale mmeshaokoka msirudi nyuma. Msitamani tena kurudi dhambini. Dunia ina malebo, inayumba yumba, ina wanasa wengi wasiokoka.
Punda ni mnyama aheshimiwi. Ajabu ni kwamba alimbeba Mwokozi. Mungu yu mwema, abadiliki. Yeye jana, leo na milele. Wengi wa wanadamu wamepotoka, wanatamani sifa za ulimwengu. Yesu alisema sifa ni kwa Mungu, na mimi nasema sifa ni kwa Bwana. Kunguru, ndege mweusi, kunguru alimpendeza Bwana. Kunguru mwenye sura mbaya kama wewe, sio kama mimi, kama wewe. To enter, somebody say to enter the kingdom of heaven. Hii vitu weka mbali. Chunguza maisha yako, weka mbali. Pigana nayo. Wachana kupigana watu, nani alikuwa kanisani, nani akuja, nani alinisema. Pigana na dhambi ambayo inakuweka chini kila wakati. Pigana na hiyo dhambi isikupeleke kwa aibu. Pigana na hiyo dhambi ikuache. Pigana na ikuache. Fungua Waibrania 12, Hebrews chapter 12. Nikuonyeshe pale. Hebrews chapter 12. Quickly, let's go faster there. Hebrews chapter 12. Yes, go on. Verse 1.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi
Kwa kuwa tunazunguka na wingu kubwa la mashahidi. What happened?
namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito
Tuweke kando kila mzigo mzito,
na dhambi ile ituzingayo,
na ile dhambi ituzingayo.
na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen. Kuna dhambi ambayo inatufanya kuwa wazito kukimbia. Umebeba nani ndani ya moyo wako? Ni nani hujasamehe? Ni nani amekukwaza na unaona hutamwachilia? Ni nini ilifanya usiende kanisa hapo tena? Ni pastor alihubiri vibaya? Ni nini ilifanya moyo wako umevunjika? Wewe ni mtu umeokoka. Chunguza moyo wako na uone, maisha yangu hii ya miaka 25 nisiharibu tu ati naenda kanisa najulikana. Afadhali uwe mtu wa kanisa na uwe mtu wa kanisa kweli. Uwe mtu wa uongo na uwe mtu wa uongo. Hakuna haja ya kuishi double life. Double life, you will never make it. The Bible says a double-minded person is an unstable person. You are unstable. You can't make it. Make a decision. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, maandiko yanasema waizi waendelee kuiba, wazinzi wafanye kwa bidii, waendelee kuzini, washarati wafanye sana, waongo waongeze, wawe wajanja, wasiwe waongo tu, na watakatifu waendelee kuwa watakatifu, na wenye haki waendelee kutenda haki. Maandiko inasema hivyo katika kile kitabu cha Ufunuo. Siku ni za mwisho wapendwa. Tusiende makanisani tukitaka kununua mashamba, tukitaka kuendesha magari, tukitaka Mungu atubariki. Twende makanisani tuweze kuwa sawa, tutafute Mungu, tuishi sawa na mapenzi yake maishani. Tafute kuwa sawa. Wahubiri wamejitajirisha sana kwa injili ya kuhubiria watu, tafaulu, tafanikiwa, lete mbegu, panda mbegu, panda, lete hii laki 20, laki 2, laki 3. Wale wengine kama mtu ana pesa nyingi ndiye anaheshimiwa hiyo kanisa, ndiye anaketi mbele. Kuna kanisa ambayo nilienda, mtu ananisalimia kwa geti. Mke wa pastor ndiye anakuja kunisalimia, ananiambia habari yako mzuri, ujambo, jambo. Unaitwa nani? Fulani. Unafanya wapi? Nauliziwa kwa geti. Sema nafanya Kenya Navy. Asema okay, sawa, karibu. Asha, patia huyo kiti ya pale. Napelekwa pale kwa heshima, kwa sababu Kenya Navy ni mtu ana pesa. Nasikia? Bwana asifiwe. Amen. Unafanya wapi? Nauzanga tomato Kongowea. Okay, Asha, Mwangalie huyo, mwangalie vile utamsaidia. Iko makanisa aina hiyo. Pastor wanachunguza wamama wenye wana pesa, wazee wana pesa, wanapewa heshima. Ndio wanakaa mbele. Ndio wanakaa kwa viti vya heshima. Hata wakikosea hawatolei makosa. Hao ni wazee. Fungu la 10 100,000 kila mwezi. Utacheza na huyo? Kifika anataka kufanya mkutano, ananua mkono. Bishop, mimi nitatoa 200,000. Ucheze na huyo uone bishop. Lakini wacha niwaambie, haikusaidii. Hata hiyo hela haikusaidii. Hela yote ukiweka kwa ufalme, hakikisha inacheza mchezo fulani mbele za Mungu so that upate kibali. Hela yote, usipeane hela kuhonga mchungaji wala uonekane kanisani kwamba wewe ni una hela. Peana hela kwa hofu ya Mungu ukijua unataka kupata tapping from God. Tapping from God. Mimi nimekuja kuwahubiria nikiwa naendesha gari yangu jamani. Sema amen. Na wala tangu mkae hapa hamjasikia kwamba nimekusanya pesa ndio nikaenda kuinunua. Si ni kweli? Kwa hivyo hata saa hii nikinunua V8 nisimama hapo sema mbona anunua V8 na kanisa ni ile ndogo tu ya mabati, si angejenga kanisa kubwa kwanza? Sasa hii nimejenga. Sasa ile ingine tujenge. Basi ndio bwana. Oh, si angejenga ya nini? Kwanza mimi imani niko nayo, na ukitaka kunifuata nitakufundisha. Mimi niko na imani ile ambao hakuna haja ya kujenga a permanent church. Ile makanisa ya mawe. George, nitakufundisha ni kwa nini usijenge kanisa ya mawe. Mimi najua. Yes. Karibu sana. Kanisa ya mawe umeweka vizuizi. Niwafunulie siri moja katika ufalme. Msichana ambaye ametosha kuolewa na anaishi kwa boma ambayo iko compound, anasumbukanga sana kuolewa. Yaani kama boma lenu mahali mnaishi iko na ukuta imejengwa, alafu gate imewekwa mataa inawaka pale. Hapo ndani kuna msichana ametosha kuolewa. Hey! Kama utatoka ukutane na kijana NYS kwa college ama ukutane na yeye kanisani kule, ukienda kwa inaitwaje hii vitu ya ICU, inaitwaje hii? CU, si ndio? Kama hamtakutana kule, unafikiria kuna mtu anakuja kwa hiyo compound kuuliza. Compound aina hiyo ni kizuizi, inazuia huwezi kuolewa. So, kumbuka huyu ni binti anataka kutoka, lakini hii ni geti katika ulimwengu wa roho, huanga ni geti imefungwa. Ni geti imefungwa. Unajua kwa nini nilisema hii geti hapa ya hii kanisa, hii geti ndio iwe mtu akiingia tayari ameingia kwa compound. Tusikue kwamba kanisa inapitia kando, kwamba unaweza kuwa ndani ya compound hapa mtu aingie lakini bado hajaingia. Kwa nini? Kwa church. A church ambayo imezungukwa na ukuta, imejengewa compound, alafu ikajengwa ndani, spiritually inakuzuia. Haikuangi kupita mahali ilipo. Maono ya huyo mchungaji ni kujaza hiyo kanisa basi. Lakini church inatakana kugrow, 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 kugrow. Ukijenga temporary, hata kama ni machuma unaweka, lakini unapiga mabati hivi, unapiga kaukuta nusu, unasimamisha hivi, unapiga, utakuwa unabomoa ukisonga. Unabomoa, unaonyesha Mungu ya kwamba una grow bado, ni kitu kitakuwa. Lakini ukijenga ukuta, umesimamisha, umemaliza maono. Siri iko hapo.
Sasa tutafanyaje tupate uzima milele? Nani anaweza kuuliza hiyo swali? Apostle amesema kuingia mbinguni mpaka tunini? Na uzima wa milele tunafanyaje tupate uzima leo? Matthew 18 verse 3. Unless you become as a child, you cannot enter. Usipofanyika kama mtoto. Ehe. Sasa mtu mmoja niambie tabia ya mtoto ni gani? Bwana niambie kile kilichokufanya ukaja hapa duniani, yote ya mbinguni huku yaona kitu, ukajaishi na watu wako. Ebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Unless usipokuwa kama nini, huwezi ukafanya nini? Tabia ya mtoto ni gani nani? Mtoto ukimwambia kitu, kama kwa mfano simama, hata kuwa na swali kwamba kwa nini nisimame? Atasimama tu. So ukiona kwamba una maswali, pastor anahubiri anakuambia sema amen, au unajiuliza anataka niseme amen ya nini? Ujue wewe si mtoto bado. Tabia nyingine ya mtoto. Yes. Amen. Mtoto mdogo ukimchapa dakika mbili tu amesahau, tena anarudi pale pale, amesahau kabisa. Na hiyo kwanza ni kubwa sana hiyo. Hiyo mnatakana muipate kabisa. Hiyo mnatakana kuipata. Maana kanisani ukasimamisha mtu ukamtekemea, kamwambia hivi na hivi na hivi. Tena unaona huyu binti huyu? Wewe binti simama. Unaona huyu? Nani alikuwa anamuona na nywele kadhaa hapa zinakaa hivi? Nilikutana naye nikamwambia hii nywele aina hii wachana nayo. Tengeneza aina hii na hii. Uliona? Ilikuwa tu kwa njia tunapitana, akasikia. Na sijawahi mkosa ibada. Yesu apewe makofi. Ni tabia kuonyesha huyu ni nani. So, huyo mtu wa Mungu ameniambia hii, mimi sijui, lakini kama amesema na yeye ndio ninafuata, wacha nifuate hiyo. Keti, asante. Lakini ukiona wale wanane, hiyo mimi ndio napenda. Hiyo mimi ndio napenda, kwani tuko duniani? Hiyo mimi ndio napenda, ndio unapenda. Unapenda hiyo na unazeekea hapa, hutaki kuolewa. Na unaambiwa hii ukitoa mtu atabisha kwako. Hodi, can I see you? Lakini kumbe nywele ndio ilikuwa inazuia. Mtoto hana maswali mengi kubishana na wewe. Fanya hivi, anatii. Maandiko yanasema watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa sababu inataka kuwafanya muwe kama watoto. Mungu anajua kutayarisha watu ili wapokee ufalme huu. Yesu akasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na watu ambao ni kama watoto. Dini imemistake hiyo neno. Wacha watoto, ufalme wa Mungu ni wao. Watoto wengi wamejaa mapagani, wameshetani. Adui anajua kwamba watu wanachukulianga watoto kwamba ni viumbe innocent. Kwa hivyo sasa adui anatumia watoto kudestroy maisha ya watu. Nimeona wamama ambao mimba zao zimetolewa na watoto wao wadogo. Shetani anatumia, anaingia kale katoto kako innocent. Kanakuja kanashikashika tumbo ya mamaka akiwa na mimba. Baada ya siku 3 anaumwa, anaenda miscarriage. Ajue kwamba ni yule mtoto wake. Kija kumwombea, unaomba katoto kaka hapa, unaombea mama, unaona manifestation iko kwa mtoto. Ukitoa pepo kwa mtoto, mama anapona. Na kuna maeneo ambayo ukitoa pepo kwa mama, mtoto anapona. Unaona sasa? Ufalme wa mbinguni Ni wa watu kama watoto, si wa watoto. Kuna watoto wengi jehanamu, wengi jehanamu. Ule mtoto ambaye alizaliwa na Daudi wakati alizini, akagonjeka, akauawa, ako mbinguni? Ako jehanamu. Watu wanafikiria mtu akiwa akifa mtoto mdogo, huyu hawezi kuwa, alikuwa innocent. Kwa hivyo ameenda wapi? Mbinguni. Hapana. Mzazi kama alifanya makosa, akapata mimba kwa uzinifu, akazaa mtoto na mtoto akafa, anaenda jehanamu direct. Kwa sababu mzazi alimzaa katika kitendo cha uovu ambacho hakikubaliki na Mungu. Mtoto si malaika. Mtoto ni mfano wa malaika, but ye mwenyewe si malaika. Watoto wengi wanatoka kuzimu. Mganga alilala na wewe akakupatia mimba, kisha beba kale katoto kanakuwa katika boma lile, kanakuwa kajambazi. Kauliza, what do you want to do when you grow up? Sema, when I grow up I want to be a terrorist. Yeah, they don't care. I want to be a terrorist. Because anaona terrorist ni taaluma. Hawa watoto ambao wanageuka wanakuwa waganga, wengine wanakuwa wajambazi, wanakuwa hawa malkaida, wanakuwa watu wa kuiba, professional this professional what? Prostitution, ile ya professional. Hiyo yote kuzaliwa kwa makosa. Wale ambao mmezaa watoto nje kabla hamjaokoka, ombeeni hao watoto, hiyo mbegu isiwafuate. Manake judgment ya hiyo ikifuata, wewe tayari huyo mtoto ako na shida. Na akipata shida akiondoka duniani, wewe utakuwa na shida mbinguni. Maana mtoto ambaye uliafya ukawa umembeba mkakosana jamaa, ukaenda ukatoa hiyo mimba ikatoka, huyo mtoto anakungoja mbinguni. Umeokoka ndio, umejazwa roho, lakini ukifa tu pap, atakungoja mbinguni. Mama, wewe ndio ulinitoa wapi? Ulikumbuke mama, ukinitoa miezi 6. Ulimwengu wa roho umejaa vituko. Kuna mtu mmoja aliimba akasema, kutakuwa sinema ya ajabu kule mbinguni, watu wengi watalia na kusaga meno. Kuna wengi mtatoroka mkisema hizi yangu, na kumbe ni yako kabisa. Na maandiko yanasema be sure your sins will find you out. Dhambi zako hazitapotea kwa huyu ziende zipishe kwa huyu, hapana. Dhambi zako ni zako, zitakufuata mahali popote ulipo, zinakujua. Kama ni uongo, utakuwa na mdomo mkubwa ukikufuata. Kama ni uongo, utakuwa na mdomo mkubwa sana ukikufuata. Mdomo mkubwa. Ukisimama mbele ya Mungu ukiulizwa maswali, unasema mimi ni uongo wako. Alafu picha itakuja, itaspray kwa ukuta vile ulikuwa umesimama ukidanganya mtu. Na maandiko inasema kila mmoja akili zake zitakuwa timamu, which means you will remember perfectly. Utakumbuka vizuri. Hakuna oh, hiyo si yangu, utabishana. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Saizi hii ukuta hapa itengenezwe ubao kama ule wa sinema, screen, sema screen ya TV kubwa, sawa? Alafu wewe mawazo yako ya kutoka Januari, ni mwezi wa ni Monday, kutoka Monday waje Januari, Monday mpaka leo Sunday, mawazo yako yenye ulikuwa unawaza yawekwe kwa hii. Watu wote hapa wamesimama wanaona. Kwanza jina lako linakuja, alafu picha yako inawekwa hapo kando, alafu mawazo yako yote ulikuwa unawaza kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka leo ikuje pale. Nani atakuwa na ujasiri kwamba ile mawazo ni yangu? Kila mtu anaona. Wengi hapa mtabishana, mimi sikuwaza hivyo. Hiyo unanionea, hiyo wazo si yangu hiyo. Hiyo wazo si yangu hiyo. Wengi hapa. Ukiona kuna kitu kama hiyo katika moyo wako, nikimaliza ibada, pigana na hilo wazo. Maandiko yanasema waovu wawache mawazo yake mabaya, wamrudie Mungu. Hiyo inazuia. Kuna kipindi cha kila jambo, kuna kipindi cha maombi, kuna kipindi cha kuwaza, kuna kipindi cha kutenda. Sasa ikifika kipindi cha maombi, kila mtu, oh Bwana, unaomba vizuri sana.
Ikifika kipindi cha kunyamaza, uwaza, unawaza vibaya. Mawazo yako naenda yana cancel maombi yako. Bwana, naomba miaka 5 sijafanikiwa. Uliomba vizuri lakini uliwaza vibaya. Naomba vizuri kanisani usiku wa manane, unawaza vibaya. Umelala kwa usingizi katikati, unawaza yule binti ambao ulimuona Kenya Ferry kule town, posta pale akitingiza. Ndio unawaza sasa. Umelala saa 8, wewe ni kijana hujaoa. Unawaza huyu. Wengine mnachukua mapicha, mnakaa nazo, mnaangalia usiku wa manane, unaangalia huyu dem. Hata wengine mna print out, mnaweka kwa ukuta. Wanawake naked, wengine mnaweka kwa simu. Naked, unaangalia wanawake na wanaume. Na hii vitu nilikuwa nafikiria ni vijana, kumbe hata wazee. Wazee. Kuna dikoni moja ako kwa living room, amenyamaza kimya, dikoni wa kanisa mkubwa wao, kanisa kubwa sitaki kuitaja, amenyamaza kimya. Maid yule msichana akawa anapita anaenda washroom, unapita living, akapita akafika kwa hii kiti akanyamaza, akasonga hapo, huyo haoni, amenyamaza hivi, anaangalia, huyu mzee hajaenda bedroom kulala, anafanya nini na mke wake ako bedroom? Amenyamaza. Angalia mna hii kiti. Hey. Hey. Sasa ile kushtuka ndio huyo mzee, kwani wewe nani unafanya nini hapa? Wewe kuja hapa, unafanya nini hapa? Unaweza ona mtu ni mzee nyuvi za white, lakini mawazo yake na ndio maana mtu ukomavu katika masuala ya Mungu si miaka ya mtu duniani. Maana Paulo anasema nalipokuwa mtoto naliongea kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalinena kama mtoto. Lakini nilipokuwa mtu mzima niliongea kama mtu mzima, nikawaza kama mtu mzima. Kuna vile unaweza waza una miaka 65 lakini mawazo yako inaonyesha una miaka 15. Yeah. Sasa mtu mzee kama mimi, katoto ka miaka 16 kanapita, kamevaa nini, kanaenda hivi. Umeketi hapo, ulikuwa unafanya, kanapita hivyo. Alafu una mwenzako unaanza kumwambia unaonaje hapo? Na ni mtu wa miaka mingi. Unaonaje? Aka ni kazuri. Unaambia mwenzako. Hiyo ni mawazo iko kwa wazee. Kwanza wale wamemaliza watoto wetu wa shule, si vijana, ni wazee. Ni wazee. Wazee wenye wamesha retire, wamefanya kazi, wameretire, wana hela, watoto wao wana hela, pesa zao ni za kula tu na pension bado inakuja. Hakuna mahali atafanyia pesa, ameshajenga, ameshasimamisha kila kitu. Pesa yake ni raha. Au wazee ndio ameshika hawa mabinti hao. Si hata wewe kuna mmoja uko naye. Na mabinti wanakuambia upendo wa wazee ni mzuri. Upendo wa wazee ni mzuri. Ni mzuri kwa sababu anakuchukua kama mtoto wake na yeye anamchukua kama babake. Kwa hivyo upendo ni mzuri. Kijana anakuyuja yuja, anakusukuma sukuma kijana. Lakini mzee, kwanza mzee akipata msichana mdogo kama huyu anabembeleza. Unajua bembeleza mayai? Na bembeleza, maana ni fursa kupata binti mdogo. Lakini nataka wazee tulio hapa tuwe kama Daudi. Daudi kaletewa mtoto wa miaka 18, mrembo, mtoto mzuri, na wazee ampatie joto wakati wa usiku. Maandiko yanasema Daudi akalala, yule binti akakuja kumpatia joto, akalala juu yake, lakini hakuna kitu chochote ambacho kilitendeka. Naomba hayo mafuta yaanguke juu ya wazee katika jina la Yesu, pasiwe na lolote ambalo litagusa mwili wako wa ndani. Hey! Mafuta hayo yawe juu yetu. Talala namna hii. Kuna siku moja nililala kitanda moja na mwanamke mkomavu tu mwenye sijui, kwa miaka kama 18 mpaka 25 hapo. Siku moja nililala kitanda moja mimi mpaka asubuhi na nikatoka salama. Mungu alinisaidia. Na nilikuwa mimi nakwambia kweli, hapa nimesimama mbele ya Mungu na nyinyi kanisa. Yale ninasema kwenu inaenda kujenga mimi katika ulimwengu wa roho. Kwa nini kudanganya? Mimi nilala kwa nyumba moja, room moja, kitanda moja. Tena mji ambao una baridi sana. Usiku.
Nilifika huo mji saa 4:30, saa 5. Kapata magari za kwenda ule mji nilikuwa naenda zimeisha. Zinamaliza saa 11, saa 12, ya mwisho mwisho saa 1. Na mimi nimefika saa 4:30 usiku. Sina hela yoyote ya kulala mali, sikuwa na chochote ati nalala mali. Lakini kuna jirani yangu hapa ambaye anajua yale nimepitia, kwa sababu nilikuwa nalalamika, hii basi inatoka saa ngapi? Hii basi unajua mali tunaenda, mimi nikifika pale nitaingia tena basi za kwenda hivi. Na hizo basi zinaisha masaa fulani. Si mnajua vitu kama hiyo. Ili nitendekea. Nilifika mahali, nikafika saa 5 usiku, mama naye mwenye amekuwa jirani yangu anashuka hapa. Kaniambia simama hapa niite taksi. Nikamlindia vitu, kaita taksi, akaniambia sasa utafanyaje? Twende, nina nyumba hapa nikupatie. Kwangu kuna room nyingi nitakupatia. Alikuwa ni nurse huyo binti. Kaenda na yeye mpaka kwake. Saa 5 hivi ni gorofa, panda juu. Kaingia, kachemshiwa maji. Kwa hiyo nikapata binti moja huyo wa miaka 26 na watoto wawili wa huyu mama mwenye nimekuja naye. Kumbe huyu binti ni maid wake. Wanatoshana tu. Nikaingia pale nikapikiwa chakula tukala. Tukimaliza mimi nabaki kuona TV. Siku hizo TV sana sana ni ile black and white. Hizi za colored zilikuwa zijakuja. Mimi unaniona hivi ni mzee bwana. Ni mzee mzee, ni mzee. Mimi ni mzee. Wengi hapa ni kama watoto ambao wananifuata nyuma yangu, wadogo tena. Wengi hapa. Ni watu wachache sana hapa ambao ni karibu rika yangu. Sijui kama ule mzee anaweza kuwa rika yangu. Lakini watu wengi hapa nikiwaangalia bado Mungu awape neema. Yes. Lala kwa ile nyumba, naketi pale naona TV, naona watoto wameenda. Sijui wameenda wapi. Si unajua ukiwa mgeni huwezi tembea tembea kila mahali. Nimebaki kwa kiti moja naangalia TV. Shakula. Saa 6 inaingia, saa 7 inaingia. Unajua tumefika kuchelewa. Huyu mama nimekuja naye pia akasimama. Wale wengine na watoto wamepotea. Sijui mahali wameenda. Huyu mama akaniambia ukitaka kulala njoo nikuonyeshe mahali utaenda. Tukasimama kwa mlango wa nne, akaniambia unaona ile kitanda? Utaenda kulala kwa hiyo kitanda. Hapo ndio kwako. Ukichoka kuona TV. Basi kafunga na akarudi pande hii. Akaenda. Sasa mimi nilipoangalia kitanda ilikuwa kitanda. Baadaye ikifika masaa mimi nakazima, nikaenda pale, aliniambia nikienda pale ninaona mtu amelala kwa kitanda. Nikamwamsha. Akakataa kuamka. Ikabidi nirudi kwa ile room huku kwa living, nipite niende kwa hii ingine, nibishie huyu mwenye alinionyesha. Hii ndio uliniambia nilale pale. Akasema hey, na hapo. Na hapo hapo mtu hiyo kitu huwezi lala kwa living room, utalala kwa hiyo kitanda. Hiyo kitanda ndio yako. Nikasema kuna mtu hapa, akasema ndio hiyo. Hiyo iko na huyo msichana, nikasema akasema ndio hiyo. Lala kwa hiyo. Nikaenda kwa hiyo. Kama wewe ni kijana hapa na unaweza hiyo, Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Ana mpango, lakini kama uwezi, hey, wewe unaweza. Are you sure? Jamani, mseme ukweli mbele za Mungu. Hiyo si mtihani mkubwa. Mji una kelele, una baridi nyingi. Na ni kijana wenyewe. Barobaro. Wakati huo nilikuwa na miaka ngapi? 18. Miaka 18. So niliingia hapo na nikalala. Nikianza kulala tu nilianza kuona anapinduka. Anapinduka hivi, ataanza kupinduka hivi. Sasa mimi mnajua jeans, long ya jeans. Ndio nilikuwa nayo. So nikafunga belt vizuri, nilikuwa na sweater nikaitaki, alafu nikafunga kabisa. Na mikono mirefu nikatoa hii mikono nikavuta hivi ili maana baridi ni nyingi. Katoa mikono hivi. Sasa na nikalala, blanketi ni moja. Sasa mimi sikujifunika. Nikilala kidogo hivi nikaona mguu umeniwekelewa juu yangu.
Nikapinduka hivi nikauangusha. Nikatulia. Hii ni true story, iliteka kwa pastor wangu huyu mwenye anahubiri. Na hii vitu yote huwa inafanyika kama Mungu anakusudi na mtu mahali. Yeah. Sio siku moja niliwaambia chochote ulipitia ilikuwa ni mtihani na ilikuwa ni matayarisho kwa kule unaenda. Yes, chochote ulipitia. Maana maandiko inasema mambo yote hufanya all things works good for all the people that call upon the name of those who love him and in the purpose of God. All things works together for good. For good. All things. So negative, positive works together for good. Ilinitendekea hiyo. Pinduka hivi anaangusha mguu. Basi mimi nikatulia. Na yeye hakutulia. Pu pu anabeuka huku huku huko. Wakati huo sijui ni nini inaendelea. Nafikiri saa hii mnajua ni nini ilikuwa inaendelea. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa sijui. Miaka 18. Mia kwa mia innocent. Sijui chochote. Wewe umefika miaka 13 tayari unajua kila kitu. Unajua kila kitu. Kasichana kamoja kadogo kaliambia dadangu mkubwa mahali kakienda kununua peremende. Kakasahau change. Kasichana kako darasa la 5. Akakaita, we mtoto, kuja umesahau change yake. Mtoto wa shule kama saa 4:30 wameenda break. Katoto kakaenda kwa duka ya dadangu kununua peremende, kakasahau change. Akaambia, we mtoto kuja, chukua nini? Hii change yako umesahau. Ule mtoto akasimama karibu na dadangu akamwambia, mtoto ni nani? Ukiniacha kwa nyumba usiku moja na mume wako, hatarudi kwako. Katoto kadogo. Sijui wewe una ujuzi gani? Wapendwa, we should not be sharpened kwa mambo maovu, alafu tuko weak kwa mambo mazuri. We should be strong katika mambo mema yanayotujenga, yanayoweza kutupatia urithi katika masuala ya ufalme. Nililala katika hiyo kitanda. Alipinduka, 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 na ujue ilikuwa usiku wa manane. Kwa hivyo haikwenda mbali. Mimi hata sikulala sasa. Nilijua huyu anaweza kuniangukia, akanilalizia kwa lazima. Hawa ndio wale marapist. Na alikuwa mkubwa kwangu, miaka 26, mimi miaka 18. Wewe unafikiria unaweza, si unaweza repiwa wewe? Mimi nikakaa hivyo. Fika saa 10 tayari nikainuka. Nikaenda living room, nikahakisha TV. Hiyo wakati kulikuwa na kipindi cha Tausi. Unajua Tausi? Tausi ilikuwa mwaka gani huyo? Huyo mwaka hasa. Hiyo kipindi walikuwa wanaonyesha Tausi, Mwana City, vitu kama hizo. Nikawa naona hiyo. Saa alfajiri hiyo nikasema mimi naenda. Naenda. Huyo mama ananiambia, mbona umeamka mapema hivyo? Sasa wacha huyo msichana atakusindikiza. Mimi tayari niko kazini. Nikasema sawa. Alipotoka mimi nikaangalia msichana mwenye atanisindikiza bado anajiandaa kunisindikiza. Nikatoka, kateremuka na nikafuata ile njia yenye tulipita usiku. Kafika stage nikapanda gari. Nilikuwa naenda mahali. Nikaenda. Hivyo ndivyo nilishinda. Nilishinda hivyo ndio nipate nafasi ya kukuhubiria leo. Wewe ukishindwa hutashuhudia mtu. Pola Bwana anamwambia Petro, utakaposimama watie ndugu zako moyo.